Karibu katika darasa letu siku ya leo. Leo tunaenda kujifunza jambo la muhimu sana kuhusiana na jinsi ya kuandaa ujumbe. Inawezekana wewe ukawa ni mhubiri wa Injili, lakini wakati mwingine inawezekana wewe ukawa ni mtu ambaye unafanya public speaking, kwa maana kwamba wewe ni mzungumzaji mbele za watu. Sasa unatakiwa kuwa mzungumzaji bora ili kwamba uweze kueleweka unapozungumza mbele za watu. Sasa leo ambapo tumekutana hapa, tunaenda kujifunza kuhusiana na jinsi ya kuandaa ujumbe. Ukiangalia kwenye ubao wetu hapa, somo letu linaitwa jinsi ya kuandaa ujumbe. Ndilo somo ambalo tunataka tuliangalie. Sasa kabla tujaendelea, ni muhimu sana kila mtu akafahamu namna ambavyo anaweza akaandaa ujumbe wake ili kwamba anaposimama mbele za watu kwa ajili ya kuwakilisha au kuwasilisha ujumbe wake iweze kuwa na maana kubwa, kwa maana kwamba ule ujumbe anaowasilisha unaweza kuleta mabadiliko katika maisha ya watu, lakini pia unaweza ukaathiri maisha ya watu, kwa sababu watu wote wanaozungumza mbele za watu bila kujali kwamba wanazungumzia nini, lengo kubwa ni ili kuweza kuathiri maisha yao katika mtazamo uliochanya, kwa maana kwamba watu waweze kuchukua hatua stahiki kulingana na kile ambacho wamekisikia. Sasa ili hayo yaweze kutokea, ndio kusema kwamba lazima mtu aweze kuwa bora katika kuzungumza. Sasa kabla mtu hajaenda kuzungumza, jambo la muhimu ni lazima ajiandae kuzungumza. Sasa hapa kitu ambacho tunakiangalia, tunataka tuangalie jinsi ambavyo mtu anaweza akaandaa ujumbe wake ili kwamba iweze kuwa na maana, iweze kuwa na faida anapokuwa akizungumza. Sasa utangulizi wetu tunaupata kutoka katika kitabu cha Mithali, Mithali sura ile ya 16 na mstari wa kwanza, ambapo hapo maandiko matakatifu yanasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Na hiyo ni kwa tafsiri ya Biblia ambayo ni Swahili Revised Version. Lakini ukisoma Biblia katika tafsiri ya Biblia Habari Njema, maandiko matakatifu katika Mithali sura ya 16 na mstari wa kwanza yanasema, binadamu hupanga mipango yake, lakini kauli ya mwisho ni yake Mwenyezi Mungu. Sasa msisitizo katika tafsiri zote hizi mbili, msisitizo upo katika swala la maandalizi. Kwa hiyo kabla mtu hujaenda kuzungumza mbele za watu au kabla hujasimama mbele za watu na kuzungumza, swala la maandalizi ni swala la muhimu sana. Kwa hiyo kwa kuzingatia maana ya mistari hii ambayo tumeisoma katika tafsiri mbili tofauti, unaona namna ambavyo Mungu anaheshimu sana maandalizi. Ameliacha swala la maandalizi liwe la mwanadamu, lakini swala la kuleta hitimisho au swala la kuleta majibu ni la Mungu. Kwa hiyo mwanadamu anahusika katika maandalizi, lakini Mungu yeye anakuwa mwamuzi wa mwisho. Sasa ndio kusema kwamba kabla haujafanya jambo lolote ambalo unahitaji lilete matokeo, lazima uhakikishe kwamba umefanya maandalizi. Sasa nataka tulinganishe mistari miwili, maandiko kadhaa hapa. Tuangalie, tulinganishe kitabu cha Mathayo sura yake ya 10 na mstari wa 19. Hii iende sambamba na kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura yake ya 12 na ule mstari wa 11 hadi mstari wa 12. Hii tunaisoma kwa pamoja, lakini hii tunailinganisha na kitabu kile cha Luka Mtakatifu sura yake ya 24 na mstari wake wa 44 hadi 49, ambao hii tunaisoma pamoja na kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza na ule mstari wake wa 4. Sasa tunapolinganisha mistari hii, labda Kwa kusoma mistari hii. Ukisoma mistari hii, ukisoma Mathayo Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 17 halafu Luka 12 mstari wa 11 hadi mstari wa 12, unamwona Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anawaambia kwamba wasiogope watakapochukuliwa na kupelekwa mabarazani, wasijiulize ulize kwamba ni nini watakachojibu watakapokuwa wanaulizwa kwa habari ya kazi ya Injili, kwamba kwa nini mnafanya kazi hii, kwa nini mnahubiri Injili, kwamba mtakapochukuliwa mkapelekwa kwenye mabaraza ya watu, msijiulize ulize ni nini mtakachosema. Kwa nini? Kwa sababu mtapewa saa hiyo hiyo kitu mtakachosema. Hayo ni kwa mjibu wa Mathayo 10:19 na Luka 12:11 hadi 12. Lakini unapoangalia Luka Mtakatifu 24:44 hadi 49 na Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4, unaona Yesu anazungumza jambo la tofauti. Hapa anawaambia wanafunzi wake kwamba wao watakuwa mashahidi wa kazi ambayo Yesu alifanya, lakini ili waweze kuwa mashahidi, unaweza kuona walichukua muda mrefu sana wa kukaa na Yesu, kujifunza kwake na vitu kadhaa. Ukiangalia hapa Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4, unamwona Yesu anawaambia wanafunzi wake wasiondoke Yerusalemu, wasubirie nguvu itokayo juu ili iwasaidie kuweza kuwa mashahidi. Sasa ni nini ambacho nakigundua? Unagundua kwamba hii mistari ya Mathayo hii ya Mathayo 10:19, Luka 12:11 hadi 12, si kwamba mistari hiyo au vifungu hivyo vinalikataa swala la maandalizi kabla haujaenda kusimama mbele za watu. Si kwamba vinakataa, lakini kitu ambacho Yesu alikuwa anakusudia kuzungumza na wanafunzi wake ni kwamba alitaka kuwatia moyo kwamba wasiwe na wasiwasi, kwamba wakati mwingine kutokana na kazi ya Injili wanayoifanya, kuna wakati wanaweza wakapita katika changamoto, wanaweza wakapingwa, wanaweza wakashtakiwa, wanaweza wakashutumiwa. Yesu alilenga kuwatia moyo, lakini si kwamba mistari hii kwamba inahalalisha mtu kwenda kuhubiri au kwenda kuzungumza mbele za watu bila kufanya maandalizi. Na mistari hii sasa ya Luka 24:44 hadi 49 pamoja na Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4, vifungu hivi vinaonyesha msisitizo vifungu hivi vyenyewe vinaonyesha msisitizo wa Yesu kuhusiana na swala la kufanya maandalizi. Na ndio maana tunapozungumzia swala la jinsi ya kuandaa ujumbe, ni muhimu sana kujenga msingi wetu katika hitaji la msingi la kufanya maandalizi kabla ya kwenda kusimama mbele za watu, kwa sababu unapoitazama Mathayo pamoja na Luka mistari hii au vifungu hivi, unamwona Yesu anawatia moyo wanafunzi wake kwamba wasiwe na wasiwasi, hata kama watapelekwa barazani bado watakuwa na nafasi, kwamba Roho Mtakatifu atawapa jambo, atawapa majibu ya maswali yote watakayoulizwa. Alilenga kuwatia moyo. Lakini unapoangalia Luka 24 44 hadi 49 na Matendo 1 hadi 1 na mstari wa 4, mistari hii au vifungu hivi vyenyewe vinasisitiza swala la kufanya maandalizi kabla ya kwenda kusimama mbele za watu. Sasa kuna mambo kadhaa ya kuzingatia sasa unapokuwa umekwisha kuona umuhimu wa kufanya maandalizi kabla ya kwenda kusimama. Jambo la kwanza la kuzingatia, haifai kutumia vifungu ambavyo haujavielewa kuhalalisha swala la wewe kwenda kusimama mbele za watu bila kufanya maandalizi. Ni kweli kwamba kuna mahali maandiko yanasema uwe tayari wakati unaokufaa na wakati usiokufaa, lakini hiyo haikuzuii kufanya maandalizi kabla ya kwenda kuhubiri au kabla ya kwenda kufundisha. Jambo la pili la kuzingatia, Mungu anathamini sana maandalizi. Ndiyo maana kazi yake inafanyika kwa utaratibu. Hiyo tafsiri yake ni kwamba Mungu anaheshimu sana maandalizi. Ndio maana huwezi kuona kazi ya Mungu inafanyika bila utaratibu. Angalia mifano. Mfano wa kwanza, tuangalie mfano wa kwanza, tumwangalie Yesu. Yesu kabla hajaanza kuhubiri aliishi miaka 30. Kabla Yesu hajaanza huduma yake aliishi miaka 30 hapa duniani. Ndiyo Yesu akaanza kufanya huduma. Lakini pia wanafunzi wake, wanafunzi wa Yesu. Mfano wa pili ukiangalia Wanafunzi wa Yesu waliambiwa ngojeeni ahadi, ngojeeni ahadi. Lakini mfano wa tatu unaweza ukamwangalia mtu mmoja anaitwa Daudi. Unaweza ukamwangalia mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi aliendelea kuchunga kondoo licha kwamba alikuwa amepakwa mafuta. Sio kwamba kwa sababu alitiwa mafuta kuwa mfalme kwamba pale pale aliingia katika ufalme. Aliendelea kuchunga kondoo hata kama amepakwa mafuta. Kwa hiyo jambo la pili la kuzingatia, Mungu anathamini sana maandalizi, ndio maana kazi yake huwa inafanyika kwa utaratibu. Jambo la tatu la kuzingatia ni kwamba ili uweze kushinda tamaa ya kuongozwa na mwili katika kazi ya kuhubiri Injili au katika kazi ya Mungu, ni lazima ukubali kwamba lazima upitie kwenye maandalizi, na ili uweze kupitia kwenye maandalizi, jambo la kwanza la muhimu, hakikisha una ujumbe maalum kabla ya kwenda kusimama mbele za watu na kuzungumza. Lakini jambo la pili, ujumbe wako uwe umeandaliwa vizuri ili usije ukamzuia Mungu kusema na watu wake. Jambo la tatu, lazima uwe umepata muda wa kutosha kufanya maandalizi kupitia na ule ujumbe wako uwe umeweza kubadilisha maisha yako kiasi ambacho unaweza ukaweza kuwabadilisha na watu wengine. Jambo la nne, lazima uwe unajua mahali pa kuanzia na mahali pa kuishia, kwamba katika kuwasilisha ujumbe wangu nitaanzia hapa, nitaishia hapa. Hayo lazima uyafahamu kabla haujasimama mbele za watu. Lakini jambo la tano katika kipengele hiki cha tatu cha mambo ya kuzingatia, uwe unajua namna ya kumsikiliza Mungu wakati wa maandalizi na wakati wa kuwasilisha ujumbe wako au wakati wa kuhubiri. Ujue namna gani unaweza ukamsikiliza Mungu, kwa sababu Mungu yeye anaendelea kuzungumza na wewe hata kama unawasilisha, lakini zaidi sana huwa anaendelea kusema na wewe wakati wa maandalizi. Kwa hiyo lazima uwe umejifunza namna ambavyo unaweza ukaendelea kumsikiliza Mungu. Sasa baada hapo tuangalie aina za jumbe. Huwa kuna aina tatu za jumbe. Watu wote ambao umekuwa ukiwasikia wakihubiri huwa wanazungumza, wanajikita katika maeneo matatu. Kuna aina tatu za jumbe, ambapo aina ya kwanza ya ujumbe ambao watu wanaweza kusimama nao huwa tunasema ni ujumbe wa somo. Lakini aina ya pili ya ujumbe ni ujumbe wa fungu. Na ujumbe aina ya tatu ya ujumbe ni ujumbe wa andiko. Kwa maana gani? Katika aina ya kwanza ya ujumbe ni aina ya ujumbe ambao mtu anasimama na ujumbe wenye kichwa cha habari. Mtu anasimama na ujumbe wenye kichwa cha habari. Hiyo ni aina ya kwanza ya ujumbe. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima uyafahamu wakati unapofanya maandalizi ili uweze kuamua kwamba nitaenda kusimama na aina ipi ya ujumbe. Aina ya kwanza ni ujumbe wa somo ambao hapa kunakuwa na kichwa cha habari. Aina ya pili ya ujumbe ni ujumbe wa fungu, ambapo hapa mtu anakuwa na fungu la maandiko, anasimama nalo na kuanza nalo, anahubiri au anafundisha kwa kutumia fungu fulani la maandiko. Aina ya tatu ni ujumbe wa andiko, kwamba mtu anasimama na andiko fulani. Inaweza kuwa ni andiko fupi tu, labda mtu anasoma lile andiko linasema, afichaye dhambi zake hatasamehewa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mtu anasimama na andiko hilo, anahubiri nusu saa au dakika 40 bila kuacha na bila kutoka nje ya andiko lake. Huo ni ujumbe wa andiko. Lakini ujumbe wa fungu, maana mtu anasoma fungu la maneno fulani, halafu anasimama na hilo, anahubiri kwa muda mrefu bila kutoka nje hapo. Lakini ujumbe wa somo ni aina ya ujumbe ambao unakuwa na kichwa cha habari na unakuwa na vidokezo au unakuwa na dokezo la somo, ambapo hapo sasa mtu anaweza akawa na vifungu vingi vya kuvitamka na kuvielezea zaidi katika aina hiyo ya ujumbe. Kwa hiyo unapojiandaa au unapoandaa ujumbe wako, lazima ujue kwamba wewe unaenda kusimama na aina ipi ya ujumbe ili uweze kueleweka. Unajua kuna wakati unaweza ukapata fursa ya kusimama mbele za watu ili uweze kuhubiri au kusema habari njema mbele za watu hao, na wakati mwingine watu wasielewe ni kitu gani umezungumzia kwa sababu umechanganya. Wakati mwingine umesimama na aina hizi zote za jumbe, kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kuhamahama, watu wanashindwa kuelewa kwa dhahiri kwamba ni nini unachotaka kusema. Na kuna wakati mwingine inaweza ikatokea ukasimama na ujumbe wa fungu, ukasoma kifungu fulani cha maandiko, lakini wakati wa maelezo yako ukatoka nje ya fungu ulilolisoma. Hapo ndio kusema kwamba watu hawatachukua hatua sahihi kwa sababu wewe haukupata muda wa kutosha wa kufanya maandalizi. Na ndio maana kuna msisitizo mkubwa sana wa kufanya maandalizi kabla ya kwenda kusimama mbele za watu. Na wataalamu wa maandalizi wanasema kwamba dakika moja ambayo mtu anaweza kaitumia katika maandalizi inaweza kumsaidia kuokoa dakika 10 ambazo zingepotea wakati wa kuwasilisha. Kwa maana hiyo sasa, ukitumia dakika 10 kufanya maandalizi, ndio kusema umeokoa dakika 100 ambazo zingepotea wakati wako wewe kuwasilisha. Ndio maana ni muhimu sana kuzingatia swala la kufanya maandalizi kabla ya kwenda kusimama mbele za watu, ili kwamba uweze kusimama na ujumbe ambao unaweza ukaleta matokeo katika maisha ya watu. Sasa baada ya kuzungumzia mambo hayo au aina hizo za jumbe, ni muhimu sana tukakumbushana jambo lingine la msingi sana, kwamba unapokuwa umesimama mbele za watu huwa ni lazima uhakikishe umesimama na ujumbe wenye vitu vifuatavyo. Jambo la kwanza, lazima uhakikishe umesimama na ujumbe ambao unaeleweka vizuri. Na ili mambo haya yaweze kueleweka vizuri, lazima mwanzoni pale uweze kujitambulisha kabla ya kujaendelea na ujumbe wako. Lakini jambo la pili ni lazima uhakikishe kwamba umeutambulisha ujumbe wako vizuri pale mwanzoni. Lakini jambo la tatu, lazima uhakikishe kwamba ujumbe wako una lengo, kwamba baada ya hapo unataka watu wachukue hatua gani. Usisimame mbele za watu na kutumia nusu saa au dakika 40 kuzungumza na watu wakati hauna lengo ambalo unataka watu waweze kulifikia. Unaweza kutumia muda mrefu sana kuzungumza na watu, lakini mwisho wa siku hauna kitu ambacho unatamani watu waweze kufanya. Kwa hiyo ujumbe wako hakikisha una lengo, kwamba mimi kutokana na kuzungumza na watu fulani ninataka lengo langu liwe hili. Ni jambo la muhimu. Lakini jambo la nne, hakikisha unapokuwa unakaribia kumalizia ujumbe wako uwe na uwezo wa kufanya muhtasari wa kile ambacho umekizungumzia. Lakini jambo la tatu, unafanya hitimisho. Lazima hakikishe kwamba umefanya hitimisho la ujumbe wako. Sasa kuna mambo nimalize nayo ambayo ni mambo ya msingi sana, hatua za kuandaa ujumbe. Ziko hatua 5 ambazo ni lazima unapokuwa unaandaa ujumbe uweze kuzipitia. Nitazitaja hatua hizi, lakini katika kipindi kinachokuja nitaweza kuzifafanua hatua hizi ili kumsaidia kila mtu ambaye anahitaji kuandaa ujumbe wake vizuri aweze kujua namna gani ambavyo anaweza akapitia kwenye hatua zote 5 ili aweze kupata ujumbe ambao umekamilika. Hatua ya kwanza ya kuandaa ujumbe huwa ni hatua ya kubuni. Tunaweza kusema innovation au innovating. Ni hatua ya kwanza unapokuwa unataka kuandaa ujumbe, hatua ya kubuni. Hatua ya pili ya kuandaa ujumbe tunasema ni hatua ya mpangilio, arrangement. Hatua ya tatu ya kuandaa ujumbe tunasema ni mtindo au unaweza kusema style. Hatua ya nne ya kuandaa ujumbe ni hatua ambayo tunasema kujikumbusha, memorization. Hatua ya tano ya kuandaa ujumbe tunasema ni kufanya mazoezi au practicing. Hizo ndizo hatua 5 ambazo unapokuwa unataka kukamilisha ujumbe wako lazima uzipitie. Lazima uanze na hatua ya kubuni, uendelee ufike kwenye hatua mpangilio, uende kwenye style au uende pia kwenye hatua nyingine ambayo ni hatua ya kujikumbusha, na hatua ya mwisho inakuwa ni hatua ya kufanya mazoezi. Hatua ya kufanya mazoezi ndio kusema kwamba kabla haujaenda kusimama unapitia ule ujumbe ambao umeuandaa, unaufanyia mazoezi namna ambavyo unaweza ukaenda kuwasilisha mbele za watu. Hivi ndivyo ambavyo unaweza ukaandaa ujumbe wako ili kwamba unapoenda kusimama mbele za watu uweze kusimama na ujumbe ambao umekamilika. Katika kipindi kinachokuja nitapitia kwa kina zaidi hatua hizi 5 Ili kuweza kukuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo unaweza ukaifanyia kazi kila hatua ikusaidie kuweza kupata ujumbe mzuri kabla ya kwenda kusimama mbele za watu.